Leo majira ya saa 1 kamili za usiku, mabingwa wa kihistoria Young Africans watakuwa dimbani wanawakaribisha Gwambina kutokea kule Misungwi, jiji la samaki, jiji lenye miamba yake, Rock City Mwanza. Leo watakuwa wakitupa karata yao kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Maandalizi yako freshi, yako vizuri kwa mujibu wa kocha Juma Mwambusi, na kwa jinsi ambavyo timu iliweza kutrain kabla ya mchezo wenyewe, kwa maana mazoezi ya mwisho siku ya jana, imeeleza kwamba wachezaji wako vizuri, wako timamu, na mabadiliko kidogo tu ambayo yatafanyika, lakini imeelezwa kwamba wapo baadhi ya nyota ambao wataendelea kuwepo katika kikosi cha kwanza leo pia dhidi ya Gwambina Football Club, na takufahamisha hapa kile ambacho kimezungumzwa ama kile ambacho kinaendelea. Na Juma Mwambusi ameahidi kwamba atafanya vizuri katika mchezo wa siku hii ya leo, licha ya kwamba ameeleza mchezo utakuwa na ushindani, lakini pia mchezo utakuwa ni mgumu kwa upande wao, lakini watapambana ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Baadhi ya nyota wametajwa kuhakikishiwa kwamba hao lazima waanze kwenye mchezo siku hii ya leo. Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na heshima kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Kazi yangu mimi ni kuweza kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo imenifikia na ileta kwako ili na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Kwa mara nyingine tena, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Mrundi Saido Ntibazonkiza, Antibiotic, pamoja na Carlos Fernandez Carlinhos kwa mara nyingine, kwa mara ya pili leo wanatarajiwa kuanza katika kikosi ambacho kitacheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi yao na Gwambina Football Club. Mchezo wa Yanga ambao watawakaribisha Gwambina katika ligi kuu utakaopigwa katika uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini. Na nyota hao tangu wajiunge na Yanga kwa kitambo kirefu walikuwa hawajaonekana kwenye michezo kadhaa, na tuliwashuhudia kwa mara ya kwanza walivyocheza dhidi ya Biashara United, na hawajawahi kukutana na kucheza kwa pamoja kwenye mechi za mashindano. Hivyo leo tena wataendelea na kile ambacho aliamua kuweza kukifanya kocha Juma Mwambusi, na uwezekano umehakikishiwa kwamba asilimia zote 100 kwamba wachezaji hao watacheza kama pacha kama ilivyo kawaida na kama ambavyo tuliwashuhudia katika mchezo uliopita. Kwa mujibu wa taarifa wa meneja wa timu, namzungumzia Bwana Hafidhi Salehe, amesema kuwa wachezaji hao watakutana tena kwa mara nyingine kucheza pamoja katika mchezo wa siku hii ya leo dhidi ya Gwambina, baada ya Carlinhos ambaye alikuwa yeye ana kadi yake nyekundu na kwenye mchezo uliopita tuliona aliingia, kwa hiyo adhabu yake ilishakwisha kuweza kumalizika na anaendelea na majukumu yake. Na Bwana Hafidhi Salehe amesema kuwa nyota hao hawakukutana kucheza pamoja kutokana na sababu mbili ambazo zilikuwa ni majeraha na adhabu ya kadi nyekundu pekee na sio kingine. Hicho ndicho ambacho kilifanya wasicheze kwa pamoja, na kuongeza kuwa awali wakati Saido anajiunga na Yanga, Carlinhos alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya kifundo cha mguu kilichomweka nje ya uwanja kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu kabla ya kuweza kurejea kuitumikia tena Jangwani. Carlinhos anasema hivyo, na Saido, huu utakuwa ni mchezo wao wa pili kuanza kucheza kwa pamoja. Kama kocha pia ataamua kuweza kuwapa nafasi ya kuanzisha katika kikosi chake cha kwanza siku ya leo, kwani wachezaji hao tangu walivyojiunga na Yanga hawakuwahi kukutana kucheza mechi moja. Hiyo ilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo majeraha na adhabu ya kadi. Wakati Saido anajiunga Yanga katika usajili wa dirisha dogo, Carlinhos alikuwa na majeraha na baada ya kupona akarudi uwanjani akamkuta Saido yupo katika majeraha. Ni wakati Saido anapona majeraha yake akamkuta Carlinhos yupo katika adhabu ya kadi nyekundu, hivyo ilimfanya aikose michezo mitatu ambayo alishakwisha kuweza kumaliza adhabu hiyo. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena hii leo tutamshuhudia Carlos Fernandez Carlinhos ambaye mchezo uliopita dhidi yao na Biashara United amepata sifa nyingi sana, amesifiwa sana kwa kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Hivyo amemshawishi kocha Juma Mwambusi kuendelea kuweza kumpa nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha kwanza, huku akitajwa kuanza na Saido Ntibazonkiza, pacha yake ambao wameonekana kwenye mchezo uliopita. Chemistry yao au muunganiko wao ulikuwa ni mzuri sana. Kwa mara nyingine tena tutawashuhudia kwenye mchezo wa siku hii ya leo, licha ya kwamba mabadiliko baadhi kidogo ambayo hayo yanaweza kuweza kufanyika wakati wote kulingana na aina ya mchezo ambao utakuwa na namna ambavyo kocha alivyowatrain wachezaji wake. Kwa hiyo mabadiliko ya hapa na pale yatakuwepo kama ilivyo kawaida. Wengine ambao tutarajia kuweza kuwashuhudia ni pamoja na mtu kama Dickson Job ambaye pia alifanya kazi nzuri kwenye mchezo dhidi yao na Biashara United. Amezungumziwa sana na wadau mbalimbali, wamempa 5 kulingana na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya, na wamesema kwamba kiwango chake ni kizuri. Hivyo kama kocha Juma Mwambusi ataendelea kuweza kumtumia bwana Dickson Job, huenda akaendelea kuweza kupata mafanikio zaidi, huku akitajwa kwamba Job bwana anaweza kuweza kucheza hata nafasi nyingine tofauti na nafasi ile ya beki. Kwa hiyo matarajio pengine baadaye kama Mwambusi anaweza kumtumia kama kiraka au kama Yanga wataamua kuweza kumtumia kiraka, yuko vizuri pia kwenye eneo hilo. Big up sana kwa Kefa Jacob kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kefa Jacob. Haya, big up sana kwa mwingine nitoe kwenda kwa Harub Mwita, Harub Mwita, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Haya, big up sana kwako. Salehe Tesema, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up nyingine pia kwenda kwa Zabron, anafahamika kama Zabron Misika, big up sana kwako. Big up nyingine pia kwa Julius Senzia na wengine wengi. Nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Saa 1 kamili Young Africans dhidi ya Gwambina Football Club, Mkapa kitawaka, alama 3 Yanga wanazitafuta ili kuendelea kujiimarisha, kukaa vizuri pale kileleni. Nikutakia wakati mwema, kusubscribe na kukumbusha sana muhimu kuweza kufanya hivyo kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia.
Kwani shida nini?
Wape salamu.